Sisi kama jamii ya Omogusii tunataka kujua ni mambo yapi yamepangwa katika serikali ya William Ruto ya watu wa eneo hili. Kwanza tunashukuru kwa yale ambayo ametupa, yale mabarabara ambayo yalikuwa yamekwama, kama hii barabara ya hapa Makara kielekea Isoge mpaka Manga inaendelea, kuna masoko ambazo zinaendelea. Tunataka kumshukuru sana kwa hayo, lakini bado sisi tunaomba mengine mengi, kwa sababu hii ni jamii kubwa sana na tuko na watu wengi, na sisi ni watu ambaye tunamsupport rais wetu kwa sababu tunajua yeye ndiye rais, na tunamuomba ya kwamba tuweze kupata mambo mengine kama mabarabara, stima, tuongeze pesa ya stima, pesa za soka weze kuongeza. Tumesema ya kwamba kabla siasa ya 2027, sasa hivi kitu tunaomba kwanza ni maendeleo. Maneno ya siasa ni baadaye. Siasa itakuja na siasa itaisha, lakini katika bajeti hii ambaye tumepitisha juzi kama wabunge ya trilioni 4.4, sisi tunaomba sisi pia tupate ile share yetu katika ile bajeti yetu, na sisi tunaambia rais, sisi tunamkaribisha hapa Kisii, lakini kabla tumkaribishe, sisi pia tunaomba atukaribishe kule Nairobi State House. Nyinyi mko karibu kwenda Nairobi? Si rais atukaribishe huko? Tuende tumtembelee, tumwambie yale tuko nayo, maneno ya barabara, maneno ya stima, maneno ya maji, maneno ya uongozi, kwa sababu tunajua ya kwamba yule ambaye ni rais wa Jamhuri ya Kenya ni William Samoei Ruto, na sisi tunamheshimu, tunashirikiana na yeye kwa sababu tunataka Kenya hii iweze kuenda mbele, kwa sababu yeye ni mtu mwenye maono. Tunajua serikali ilikuwa na changamoto tulipoanza, lakini sasa hivi budget iko sawa, serikali iko sawa, iko pesa ya kutosha. Atusaidie hapa Kisii kwa sababu Kisii pia ni Kenya.